Yaani kweli usijali kabisa, salamu zako tu yaani nitazifikisha sana zaidi ya sana.
Sawa, nitashukuru.
Ah, sio? Okay, sawa basi.
Sawa.
Kulikoni Naimu? Una nini wewe?
Hamna kitu.
Hapana. Mimi sije kukuona katika hali toka tukiwa pamoja mpenzi wangu. Naimu, unalia? Umefikwa na nini lakini mpenzi wangu? Hebu nieleze kinachokusibu. Kama ni mimi, basi nikutake msamaha.
Mai, hujawahi kunikosea na wala sidhani katika maisha haya unaweza ukanikosea. Na sifikiri kama naweza katokeza siku kasema labda angalau tu unaweza kunikosea. Isipokuwa mimi ndo napaswa nikuombe msamaha wewe Mai.
Kwa lipi? Kwa lipi unitake msamaha? Hujanikosea Naimu. Na hata kama ulinikosea kwa bahati mbaya, mimi tayari nimeshakusamehe.
Mai, wazazi wangu Mai, hata kuniharibia juu ya mipango yangu yote niliyopanga kwako.
Unataka kuniambia wamekataa josho la kunioa, si ndio?
Baya zaidi, wameshaniwekea mchumba. Kwa mama kuna mchumba, kwa baba kuna mchumba. Sijaenda kwa bibi na babu nako. Mtoa wangapi mimi Naimu? Mai, wewe ndo mwanamke pekee katika maisha yangu. Sijaona mwanamke wa kumuoa mimi katika dunia hii. Ila ninachokuomba tusikate tamaa. Na ukiangalia kwamba siku zote mwanamume huwa asubiriwi na idhini, yatakuwa tu.
Pamoja na hayo, eh? Ushauri wa wazazi ndio jambo jema. Unafikiri mimi Mai nitaishije katika ndoa yangu nisitakiwa na wakwe zangu?
Alijua hilo Mai. Nitajitahidi kuzungumza na wazazi wangu. Na imani tu atanielewa. Tafika pahala atanielewa.
Hakuna ndoa Naimu kati yetu. Sasa Kiswahili nawajua. Wakitaki ni lao.
Mai, tuombe Mungu atakuwa tu.
Naimu, umeshanipotezea muda wangu. Alafu leo hii aje mtu tu akuchukua kirahisi rahisi. Hapana, haiwezekani. Lazima nipambane na kukutetea.
Mseto wana asili tupo tunawaletea, mseto huwa asali kuchanganya ukijua, mseto bali shubiri pindi ukiukosea. Mseto wana asili tupo
Shinda ulivyokuwa tumboni na ulivyokuwa mchanga, ulivyokuwa mshinda leo mtu mzima unafanya shughuli zako. Siku nilivyoondoka sikupenda nikuache mwanangu, ilikuwa ni joto tu la baba yako.
Asante sana mama kwa kunipokea. Ila kusema la kweli, kuishi na baba yule nahitaji mtihani sana.
Sahau yote mwanangu. Unajua ndugu zake tunachomtenga ni ujinga wake. Alokataa kumtii Naimu vile haja kufukuza wewe.
Hilo ndilo linalonishangaza. Inaonekana tokea mwanzo alikuwa na dhamira hii. Kwa alikuwa akitafuta sababu tu.
Ameshaipata, lakini hautakosa sehemu ya kukaa. Mume yule.
Vipi? Za hapa kwanza.
Za hapa salama tu. Za huko.
Nashukuru nilipoondoka hawajambo.
Shangazi naye hali yake Hafsa.
Shangazi yako Hafsa hajambo, lakini vile vile Abdul na Hajra wanakusalimia.
Nashukuru. Sihaba, sasa kabla hatujaanza mazungumzo, ngoja nikakuchukulie kidogo chai ala upate kufungua kinywa.
Pumzika. Isipokuwa labda baadaye kidogo naweza kupumzika, nitahitaji maji tu basi.
Najua mie watu wa mjini nyie hamjazoea kula mihogo, hamjazoea kula nini, lakini sasa si wenyewe watu wa shamba.
Kweli. Hata usijali, sisi tunakula vyote. Tunakula mashesheli, mihogo, lakini sasa hivi tu tumeshiba kwanza. Haya, wako wapi kwanza?
Hawapo.
Umeenda?
Wametoka, siku amekwenda kwenye kuni wale au wamekwenda kisimani, hata sina uhakika.
Sawa. Dada, mimi nimekuja.
Ujaji wako
Ujaji wangu nataka kujua kwa nini hawa watoto mwakatisha jambo la msingi na kutaka kuwaoza.
ndio lilojia hilo.
Basi.
Sasa nakwambia vipi ndugu yangu, mtoto wa kike na elimu wapi na wapi? Usiwaone wale wachache waliofanikiwa, wote wale wanatoka kunako family zenye kujishika, mapema wamejipanga.
Dada, huo ni mtazamo potofu. Kwani wako wangapi wametoka katika familia duni na wanasonga mbele? Ije wewe sisi kweli dadangu?
Nisikilize vizuri, katika 200 ni mmoja tu. Kwa ufupi, mtoto wa kike ni sawa sawa na fungu la shelisheli. Jua likizidi kutua linashuka thamani. Ukipita wewe usiku utalikuta pale pale lilipopangwa, lakini muuzaji hayupo. Ukilitaka wewe ulichukua lile ukapike mponda kwako ule. Sasa mimi hayo ndio sihitaji yanifike. Wakitokezea wateja ndo nayauza kabisa.
Dada, huo ni mtazamo potofu. Haki ya elimu imepigwa kwa kila mtu. Haikuchagua huyu mwanamke, huyu mwanamme. Sawa? Na vile vile kwa masuala kama hayo hapo kitokea haiwezekani. Isipokuwa nataka kujua kwa nini umeamua tu kuwakatisha masomo na kutaka kuwaoza.
Ina maana wanaitaka sababu.
Ndio.
Sababu watoto shakwa wakubwa, wachumba ishatokea, na dini inavyosema kuna mambo matatu hayo ni lazima, hayahitajiki kupuuzwa.
Mambo gani?
La kwanza, maiti akifa tu azikwe. La pili, sala ikifika isaliwe, bale yaozeshwe.
Sawa sawa. Ndio.
Tena kitu gani unachokitaka wewe denge?
Dada, ni kweli, lakini swala la elimu limepewa kipaumbele. Sawa? Swala la elimu limepewa kipaumbele dadangu.
Sasa kama kusoma, wamesoma sana, hata mimi mama yao sijafikia huko. Sasa kama wanataka kujiendeleza zaidi, watajiendeleza kwa waume zao, sio kwangu mimi.
Dada, inaonyesha kuna mtu anakushawishi.
Umenisikia nafikiri?
Sasa kama una mzigo, meache niondoke nao nikaishi nao nyumbani chini.
We, unaniambia nini? Mpuuzi mkubwa we. Kumbe mpumbavu sana we. Watoto wameshatolewa mahari, leo wachukue mjini, wametokea wenyewe kuwataka, nitawapata wapi mimi? Ala,
Dada, mimi sija tugombane hivyo. Nimekuja tufahamiane, hawa watoto wapate swala lao la msingi, na kama hiyo mahari kapokea nani? Hata kama kwa baba hana watu, lakini si kwa mama sio tu kwa jomba zake.
nakuuliza, kwani uko peke yako eh? Nakuuliza, uko peke yako eh?
Mimi naamini hakuna mwana mshirikisha isipokuwa kaka Mwinyi, kwa ajili ya mwanani mlevi hawezi kukataa.
Ya Mwinyi haja kuhusu, haja kuhusu hata kidogo. Ya Mwinyi yawache kama yalivyo.
Sasa nasemaje? Ikiwa ni hivyo, basi mimi msinishawishi kwa jambo lolote, wala msinisubiri kabisa, wala msinishirikishe kwa jambo lolote kwa upande wenu nyinyi.
Na mimi ninakwambia hawa watoto nimewazaa mimi, kwa hiyo hakuna mtu yoyote wa kunipinga. Labda afufuke baba yao ndo atakayekuwa na maamuzi ya kunipinga mimi, sio wewe. Toka nenda zako.
Basi fanya mimi kwa heri. Mimi kwa heri.
Ala,
Kwa heri.
Tunawaletea mseto wa asali kuchanganya ukijua, mseto bali
nenda.
Ywe, huko Makavinjari kisawa sawa, hasikii la kusi wala la kaskazi.
shubiri pindi
Sijui hata nifanye nini.
Sikiliza Inati, hapo cha kufanya muende mkampe taarifa mwalimu wenu mkuu wa skuli, mumpe hizo habari.
Kesha toa taarifa mapema, na hivi kasema anataka muone mtoto anyanyue mguu wake kuelekea skuli. Siku hiyo itakuwa ndio mwanzo na mwisho kukaa pale nyumbani. Kumbe sasa nitafanya nini? Sema nilifikiria labda nipeleke taarifa kwa sheha, lakini kila nikiangalia naibu wa sheha ndo mzee Kombo. Sasa panaliwalo hapo.
Halipo, halipo.
Labda unanishaurije?
Sina cha kushauri mdogo wangu, maana hata sisi tukisema tukatoe taarifa polisi au kwa wazee wa kijiji au kwa masheha, mwisho siku mimi naona tutakuja kuwa uhasama tu na mama yenu.
Na Nuru yeye keshasema mambo akiyaona sio basi hakai kwa mjomba Denge, sio hapa nyumbani.
Labda na wewe ungefanya hivyo hivyo.
Hata siku moja. Hivi unamjua vizuri yule mzee? Tafuta kuja tu chura tumbo mie. Yaani hapa cha kuomba maskini ule mkaka wa watu awe na msimamo ule ule kidogo, labda naweza nikanusurika mwenzangu.
Dunia hii ukiona wewe umejikwaa, jua mwenzio kashang'oa dole.
Mimi naona majanga tu mwaka huu, mtihani umekula kwangu. Sijui itakuweje.
Tulia bro. Hapa sasa wewe unaangalia internet usifanye chochote. Wewe kazi yako game tu. Ndio shanuna. Usinune mdogo wangu. Subiri maliza afu nayo nitakwambia.
Kilichonileta hapa mimi ni hichi.
Taratibu kidole na macho. Na vizuri uko namwagia chakula changu anao kwa chakula bure.
Tafadhali, kimenileta hapa kitu hichi kimoja tu.
Kidole na macho baba, kidole na macho.
Nimekuja kukueleza kuwa kama mtaendelea na huo mpango wenu wa kumuozesha huyu mtoto, mtanijua mimi nani. Yaani mimi nitoke hapa nikachune uso kule, mtoto nikamposee na mahari nitoe, ekesha nitoke tena hapa niende kule nikaseme harusi haiko, mtoto anapewa mke kwao. We kama kumlea mmemlea, lakini swala la mke nitampa mimi, ndiye baba yake.
Nisikize kwa makini bwana wewe. Tena unisikize vizuri sana, umenisikia eh? Huyo mwanao alikuja hapa tukamtafutia mke. Akamkataa, akasema ana chaguo lake. Kama kaja kwako umeshindwa kupata mwafaka, mtafute hiyo, usinitafute mimi. Mimi sio nilomuamrisha. Kama aibu na mimi kanitia hivyo aibu. Umenisikia?
Sikiliza, msijitie mna akili nyingi sana kujifanya eti alikuja hapa mkataka kumpa mke akamkataa, ili tuwe na mgogoro mimi na nyinyi, asipate kumuoa niliyemchagulia, mke niliyemchagulia. Kumbe anayekwenda kumuoa ndiye huyo huyo mliyemchagulia nyinyi. Yote haya najua kasababisha Kisilani Dula, ndo kayasababisha yeye. Alipopata taarifa kwamba mimi nataka kumpa mke kule tu kaja haraka sana kutoa taarifa, na nyinyi ndio mkabuni mbinu hii hapa kwangu mimi ya huyu. Mimi nina akili zangu timamu. Hii shoti kunigeuzia kochi mimi kombo wa kombo lile, shoti kubwa sana.
Astakafurahi mtu mzima wewe, una hata aibu. Usitaki kumtia ubani mwanangu Dula bure. Kama amekushindwa umeamua kumfukuza ndio ushamfukuza. Usitafute sababu isiyokuwa na kichwa wala miguu. Umenisikia wewe mzee? Umenisikia?
Mimi nimekusikia nasema vipi, sikujia hayo. Kilichonileta hapa, nataka mzungumze na Naimu. Naimu hanijui, na kama hanijui ananiangalia juu juu, aulize wanaonijua.
Na kama nyinyi ndiyo mnomshawishi, mnamponza. Mnamponza. Kama ataendelea na mpango, kama hatobadili msimamo, huyo mke mliyemwekea hatamuoa. Na atasikia tu kama kuna watu wanaoa hapa ulimwenguni.
Bwana wewe, sio kunusudia mwanangu. Kila ukiambiwa mbaya mwenyewe unaona sifa hiyo sio sifa, hiyo ni kashfa kwa taarifa yako. Mwenyewe unaona sifa hiyo sio sifa.
Sitaki kujibizana mimi na wewe. Bila shaka ujumbe umefika. Mendo Kombo wa Kisimangondo.
Nenda huko. Usije tena hapa. Kila ukileta fulani kasi usije hapa.